Nadhani tungeenda polisi kutoa taarifa.
Sawa.
Kiukweli inaumiza sana, inauma sana. Mbaya zaidi ukifikiria ni kwamba swala hili lote la kuweza kuondoa uhai ni kwa ajili ya swala zima la mapenzi. Kiukweli inaumiza sana. Mbaya zaidi kwa upande wa Mark na Kelvin, wanazidi kujiongezea matatizo makubwa sana ambayo yatawafikisha pabaya sana. Ni bora wangeacha kabisa hii michezo ambayo wanaifanya. Lakini huzuni kubwa sana ni kwa kijana anayefahamika kama Jordan. Jordan kajiingiza kwenye mtego mbaya sana, kwenye matatizo makubwa. Kiukweli na kiuhalisia, siri ikisha kuwa ya watu wengi lazima iweze kufahamika kutokana na hofu. Na tayari kuna baadhi ya viashiria ambavyo kiukweli vinaashiria kwamba hapo kuna jambo ambalo halipo sawa. Kuna kitu ambacho hakiko sawa kabisa. Kwa upande wa jinsi ambavyo Kelvin alivyowakuta wakiongea pale, yule na kijana wa mamake na Kelvin pamoja na Jordan walikuwa wakibishana pale. Lakini pia sehemu nyingine ni kwa jinsi ambavyo alivyoondoka pale kisha akakonyezwa, ile iliashiria kwamba kuna kitu kibaya ambacho kipo pale. Lakini mbaya zaidi ni kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa, ndio maana ikasemekana kwamba lazima waweze kuelekea polisi. Polisi kama watafanya uchunguzi wao na aidha kama maeneo ya pale kulikuwa kuna CCTV camera, basi kuna vitu ambavyo vingeweza kujulikana na vikafahamika zaidi, hasa kwa kuweza kusoma plate number ya pikipiki na kuweza kumkamata mwenye nayo, kisha akatoa maelezo ya kutosha. Baadaye Jordan anakuja kufahamika kwamba amehusika kwenye mauaji. Mwisho wa siku anakuja kukamatwa mamake na Kelvin. Hii inakuwa ni shida kubwa sana ambayo inakwenda kutokea hivi karibuni. Na imani huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wameumizwa sana juu ya tukio hilo, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaungana na sisi, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha usiondoke bila kuandika neno lolote lolote lile kumtia moyo sana huyo ambaye ni Mary, ambaye anapitia wakati mgumu sana, kitu ambacho kiukweli na kiuhalisia anafanyiwa huku akifanyiwa na ndugu zake kabisa, watu wa karibu kabisa ndio wanaomzunguka. Hii ipo kwenye maisha. Kwenye maisha siku zote mtu wako wa karibu kabisa ndiye anayekuzungusha, na hii yote ni kwa sababu ya pesa. Imagine amepewa shilingi milioni 2, pesa ambayo kiukweli ataitumia hata mwezi mmoja hauwezi ukatamatika bila hiyo pesa kuweza kuisha kwa maisha sasa hivi jinsi alivyo. Kiukweli milioni 2 ni ndogo sana kwa kuweza kuondoa uhai wa mtu. Bado pia swala zima la mapenzi. Mapenzi huwa hayalazimishwi hata siku moja, lakini ukizingatia ni kwamba wanahitaji kuweza kuvunja mapenzi ya hapo nyumbani kwa Kelvin, kitu ambacho kiuhalisia ni kitu kibaya sana. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao wameumizwa sana, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo una nafasi kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, basi nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuweza kuungana na sisi. Basi hapa kama nilivyokujuza ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa. Tukianza moja kwa moja katika sini kadhaa ambazo zilijitokeza. Kwanza kuna sini ambayo ilikuwepo ya kwanza kabisa, sini ya wakati Kelvin akiwa kule sehemu ya bar na restaurant mgahawani kule. Lakini pia wakati tukiangalia kutazama hizi sini, nitakujuza ni kipi ambacho kinakwenda kutokea baadaye, kwa sababu lengo langu ndio hilo, kuweza kufahamisha yaliyopita pia ambao wanakuja kutokea. Katika upande wa matukio makubwa yale yaliyotokea kwa upande wa kule wapi bar au restaurant kule mgahawani, ni kweli Kevin amekula hasara kwa sababu alikuwa amemwandalia kinywaji cha gharama bei kubwa sana kwa sababu ilikuwa ni birthday yake. Lakini pia tuliweza kuona jinsi gani ambavyo tukio zima la hospitali limeumiza sana na kuleta simanzi, pia kuonyesha hisia kali juu ya kutokuelewana na namna fulani hivi ambavyo inaonyesha kwamba kuna viashiria kwamba hii issue wamejiingiza na hawataiweza kamwe, kwa sababu kuna mmoja ni mwoga. Kusema kweli Jordan jinsi anavyoonyeshwa ni mwoga, lakini pia Bado anamuogopa Kelvin kutokana na jinsi ambavyo ilivyo. Ukweli ni kwamba inafahamika kabisa kwamba yule ni mke wa Mary. Mary ni mke wa Kelvin. Kwa hivyo huyu jamaa anapata kazi kubwa sana, hasa kujaribu kuinstall hili penzi lake ni ngumu sana, kwa sababu inafahamika na ipo wazi. Hata kama akikutwa aidha amemkumbatia, basi inakuwa ni shida sana, hasa kwa namna ile. Lakini kutokana na hali halisi ambayo alikuwa nao Mary, ni ngumu sana kuweza kujicontrol labda asikumbatiwe, ni ngumu sana. Lakini kama ilivyotokea, Kelvin ni mwelewa sana, ndio maana hakutaka kureact chochote, ila mwamba alijishtukia akaondoka kabisa. Moja ya tukio kubwa sana ambalo limeonyesha hisia kali kwa upande wa mamake na Kelvin, hapa anajaribu kuongeza vitu ambavyo vitamletea matatizo makubwa sana. Anasema kwamba atamtanguliza Kelvin ahela. Lengo la kumtanguliza Kelvin ahela ni kwa namna ya kuweza kujilinda yeye. Inawezekana ni njia ambayo anaweza kaifanya ili kuweza kumlinda yeye, lakini bado atakuwa na kazi kubwa sana, kwa sababu bado atakuwepo Mary, ni mtu ambaye pia atahitajika aweze kumuondosha kama akimuondoa Kevin. Hapo ndipo atakapokuwa amewini. Lakini pia kumbuka kitu kingine ni kwamba bado kuna kipingamizi kikubwa hasa kwa Linda. Linda ni dada yake. Yule pia kuna kipingamizi kikubwa sana ambacho kipo kwake, kwa sababu tunajua kabisa hawezi akamfanya chochote kwa sababu ni dada yake wa pekee. Lakini pia tunaamini pia mama Kelvin hawezi akamuua kabisa huyu, hawezi akamuua Kelvin kwa sababu kumbuka wakati wanakunywa konyagi pale na kijana wake yule ambao wanashinda naye, aliweza kumuonya na kumwambia kwamba huyu ni kakaako, acha ujinga. Hii iliashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho lazima hata kama hayupo sawa, hayuko sawa, lazima aweze kukielewa. Kwa hivyo hapo kuna kazi kubwa sana. Hili swala Linda anakwenda kulipokea na kuweza kuliona, kulitilia mashaka sana, kwa sababu Linda anafahamu ukweli. Linda mara ya mwisho aliwaona wameenda kule kwa bibi yake na pamoja na kijana wao, kitu ambacho kilisababisha wa kuwa na tukio sintofahamu wakati alipoelekea kule, kwa sababu walifika alafu walichokiongea baada ya Linda kufika, baadaye wakaondoka. Kwa hivyo Linda ni mtu ambaye atashtukia huu mchezo. Baada ya kupata hizo taarifa atashtukia. Tupo kwenye kipengele cha kufahamisha ni yapi yaliyojiri. Linda atashtukia huu mchezo, kitu ambacho kitaleta wasiwasi kubwa sana kwa upande wa mamake na Kelvin. Linda atashtukia, lakini polisi pia watajaribu kufanya wao uchunguzi. Kuna viashiria vitaonyesha dhahiri kwamba hapa Jordan kahusika, kitu ambacho kitaleta msisimko mkubwa sana hapa. Kitu ambacho kikubwa sana ni kuweza kujua kwamba je, itakuwaje. Kama unatamani kuweza kujua itakuwaje, basi tuambie kwenye comment kama unatamani tuwe tunapost kila siku ili kusudi kuweza kuleta ladha burudani nzuri kabisa. Hakikisha unatuambia hivyo, lakini pia dondosha maoni yako hapo chini kwa kubonyeza neno subscribe. Usisahau kubonyeza neno subscribe, tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea katika kutazama ni kipi kilichojiri. Asante kwa kuwa na mimi, huu ulikuwa ni uchambuzi.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Kiukweli inaumiza sana, inauma sana. Mbaya zaidi ukifikiria ni kwamba swala hili lote la kuweza kuondoa uhai ni kwa ajili ya swala zima la mapenzi. Kiukweli inaumiza sana. Mbaya zaidi kwa upande wa mamake na Kelvin, wanazidi kujiongezea matatizo makubwa sana ambayo yatawafikisha pabaya sana. Ni bora wangeacha kabisa hii michezo ambayo wanaifanya. Lakini huzuni kubwa sana ni kwa kijana anayefahamika kama Jordan. Jordan kajiingiza kwenye mtego mbaya sana, kwenye matatizo makubwa. Kiukweli na kiuhalisia, siri ikisha kuwa ya watu wengi lazima iweze kufahamika kutokana na hofu. Na tayari kuna baadhi ya viashiria ambavyo kiukweli vinaashiria kwamba hapo kuna jambo ambalo halipo sawa. Kuna kitu ambacho hakiko sawa kabisa. Kwa upande wa jinsi ambavyo Kelvin alivyowakuta wakiongea pale, yule la kijana wa mamake na Kelvin pamoja na Jordan walikuwa wakibishana pale. Lakini pia sehemu nyingine ni kwa jinsi ambavyo alivyoondoka pale kisha akakonyezwa, ile iliashiria kwamba kuna kitu kibaya ambacho kipo pale. Lakini mbaya zaidi ni kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa, ndio maana ikasemekana kwamba lazima waweze kuelekea polisi. Polisi kama watafanya uchunguzi wao na aidha kama maeneo ya pale kulikuwa kuna CCTV camera, basi kuna vitu ambavyo vingeweza kujulikana na vikafahamika zaidi, hasa kwa kuweza kusoma plate namba ya pikipiki na kuweza kumkamata mwenye nayo, kisha akatoa maelezo ya kutosha. Baadaye Jordan anakuja kufahamika kwamba amehusika kwenye mauaji. Mwisho wa siku anakuja kukamatwa mamake na Kelvin. Hii inakuwa ni shida kubwa sana ambayo inakwenda kutokea hivi karibuni. Na imani huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wameumizwa sana juu ya tukio hilo, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaungana na sisi, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha usiondoke bila kuandika neno lolote lolote lile kumtia moyo sana huyo ambaye ni Mary, ambaye anapitia wakati mgumu sana, kitu ambacho kiukweli na kiuhalisia anafanyiwa huku akifanyiwa na ndugu zake kabisa, watu wa karibu kabisa ndio wanaomzunguka. Hii ipo kwenye maisha. Kwenye maisha siku zote mtu wako wa karibu kabisa ndiye anayekuzungusha, na hii yote ni kwa sababu ya pesa. Imagine amepewa shilingi milioni 2, pesa ambayo kiukweli ataitumia hata mwezi mmoja hauwezi ukatamatika bila hiyo pesa kuweza kuisha kwa maisha sasa hivi jinsi alivyo. Kiukweli milioni 2 ni ndogo sana kwa kuweza kuondoa uhai wa mtu. Bado pia swala zima la mapenzi. Mapenzi huwa hayalazimishwi hata siku moja, lakini ukizingatia ni kwamba wanahitaji kuweza kuvunja mapenzi ya hapo nyumbani kwa Kelvin, kitu ambacho kiuhalisia ni kitu kibaya sana. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao wameumizwa sana, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo unapata nafasi kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, basi nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuweza kuungana na sisi. Basi hapa kama nilivyokujuza ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa. Tukianza moja kwa moja katika sini kadhaa ambazo zilizojitokeza. Kwanza kuna sini ambayo ilikuwepo ya kwanza kabisa, sini ya wakati Kelvin akiwa kule sehemu ya bar na restaurant mgahawani kule. Lakini pia wakati tukiangalia kutazama hizi sini, nitakujuza ni kipi ambacho kinakwenda kutokea baadaye, kwa sababu lengo langu ndio hilo, kuweza kufahamisha yaliyopita pia ambao wanakuja kutokea. Katika upande wa matukio makubwa yale yaliyotokea kwa upande wa kule wapi bar au restaurant kule mgahawani, ni kweli Kevin amekula hasara kwa sababu alikuwa amemwandalia kinywaji cha gharama bei kubwa sana, kwa sababu ilikuwa ni birthday yake. Lakini pia tuliweza kuona jinsi gani ambavyo tukio zima la hospitali limeumiza sana na kuleta simanzi, pia kuonyesha hisia kali juu ya kutokuelewana na namna fulani hivi ambavyo inaonyesha kwamba kuna viashiria kwamba hii issue wamejiingiza na hawataiweza kamwe, kwa sababu kuna mmoja ni muoga. Kusema kweli, Jordan jinsi anavyoonyeshwa ni muoga, lakini pia bado anamuogopa Kelvin kutokana na jinsi ambavyo ilivyo. Ukweli ni kwamba inafahamika kabisa kwamba yule ni mke wa Mary, Mary ni mke wa Kelvin. Kwa hivyo huyu jamaa anapata kazi kubwa sana, hasa kujaribu kuinstall hili penzi lake ni ngumu sana, kwa sababu inafahamika na ipo wazi. Hata kama akikutwa aidha amemkumbatia, basi inakuwa ni shida sana, hasa kwa namna ile. Lakini kutokana na hali halisi ambayo alikuwa nao Mary, Ni ngumu sana kuweza kujicontrol labda asikumbatiwe, ni ngumu sana. Lakini kama ilivyotokea, Kelvin ni mwelewa sana, ndio maana hakutaka kureact chochote, ila mwamba alijishtukia akaondoka kabisa. Moja ya tukio kubwa sana ambalo limeonyesha hisia kali kwa upande wa mamake na Kelvin, hapa anajaribu kuongeza vitu ambavyo vitamletea matatizo makubwa sana. Anasema kwamba atamtanguliza Kelvin Ahela. Lengo la kumtanguliza Kelvin Ahela ni kwa namna ya kuweza kujilinda yeye. Inawezekana ni njia ambayo anaweza kaifanya ili kuweza kumlinda yeye, lakini bado atakuwa na kazi kubwa sana, kwa sababu bado atakuwepo Mary, ni mtu ambaye pia atahitajika aweze kumuondosha kama akimuondoa Kevi. Hapo ndipo atakapokuwa amewini. Lakini pia kumbuka kitu kingine ni kwamba bado kuna kipingamizi kikubwa hasa kwa Linda. Linda ni dada yake yule, pia kuna kipingamizi kikubwa sana ambacho kipo kwake, kwa sababu tunajua kabisa hawezi akamfanya chochote kwa sababu ni dada yake wa pekee. Lakini pia tunaamini pia mama Kelvin hawezi akamuua kabisa huyu, hawezi akamuua Kelvin kwa sababu kumbuka wakati wanakunywa konyagi pale na kijana wake yule ambao wanashinda naye, aliweza kumuonya na kumwambia kwamba huu ni kakaako, acha ujinga. Hii iliashiria wazi kwamba kuna kitu ambacho lazima hata kama hayupo sawa, hayuko sawa, lazima aweze kukielewa. Kwa hivyo hapo kuna kazi kubwa sana. Hili swala Linda anakwenda kulipokea na kuweza kuliona, kulitilia mashaka sana, kwa sababu Linda anafahamu ukweli. Linda mara ya mwisho aliwaona wameenda kule kwa bibi yake na pamoja na kijana wao, kitu ambacho kilisababisha wa kuwa na tukio sintofahamu wakati alipoelekea kule, kwa sababu walifika alafu walichokiongea baada ya Linda kufika, baadaye wakaondoka. Kwa hivyo Linda ni mtu ambaye atashtukia huu mchezo baada ya kupata hizo taarifa, atashtukia. Tupo kwenye kipengele cha kufahamisha ni yapi yaliyojiri. Linda atashtukia huu mchezo, kitu ambacho kitaleta wasiwasi kubwa sana kwa upande wa mamake na Kelvin. Linda atashtukia, lakini polisi pia watajaribu kufanya wao uchunguzi. Kuna viashiria vitaonyesha dhahiri kwamba hapa Jordan kahusika, kitu ambacho kitaleta msisimko mkubwa sana hapa. Kitu ambacho kikubwa sana ni kuweza kujua kwamba je, itakuwaje? Kama unatamani kuweza kujua itakuwaje, basi tuambie kwenye comment kama unatamani tuwe tunapost kila siku ili kusudi kuweza kuleta ladha burudani nzuri kabisa. Hakikisha unatuambia hivyo, lakini pia dondosha maoni yako hapo chini kwa kubonyeza neno subscribe. Usisahau kubonyeza neno subscribe, tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea katika kutazama ni kipi kilichojiri. Asante kwa kuwa na mimi, huu ulikuwa ni uchambuzi. Kiukweli inaumiza sana, inauma sana. Mbaya zaidi ukifikiria ni kwamba swala hili lote la kuweza kuondoa uhai ni kwa ajili ya swala zima la mapenzi. Kiukweli inaumiza sana. Mbaya zaidi kwa upande wa Mark na Kelvin, wanazidi kujiongezea matatizo makubwa sana ambayo yatawafikisha pabaya sana. Ni bora wangeacha kabisa hii michezo ambayo wanaifanya. Lakini huzuni kubwa sana ni kwa kijana anayefahamika kama Jordan. Jordan kajiingiza kwenye mtego mbaya sana, kwenye matatizo makubwa. Kiukweli na kiuhalisia, siri ikisha kuwa ya watu wengi lazima iweze kufahamika kutokana na hofu. Na tayari kuna baadhi ya viashiria ambavyo kiukweli vinaashiria kwamba hapo kuna jambo ambalo halipo sawa. Kuna kitu ambacho hakiko sawa kabisa kwa upande wa jinsi ambavyo Kelvin alivyowakuta wakiongea pale, yule la kijana wa mamake na Kelvin pamoja na Jordan walikuwa wakibishana pale. Lakini pia sehemu nyingine ni kwa jinsi ambavyo alivyoondoka pale kisha akakonyezwa, ile iliashiria kwamba kuna kitu kibaya ambacho kipo pale. Lakini mbaya zaidi ni kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa, ndio maana ikasemekana kwamba lazima waweze kuelekea polisi. Polisi kama watafanya uchunguzi wao na aidha kama maeneo ya pale kulikuwa kuna CCTV camera, basi kuna vitu ambavyo vingeweza kujulikana na vikafahamika zaidi, hasa kwa kuweza kusoma plate number ya pikipiki na kuweza kumkamata mwenye nayo, kisha akatoa maelezo ya kutosha. Baadaye Jordan anakuja kufahamika kwamba amehusika kwenye mauaji. Mwisho wa siku anakuja kukamatwa mamake na Kelvin. Hii inakuwa ni shida kubwa sana ambayo inakwenda kutokea hivi karibuni. Na imani huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wameumizwa sana juu ya tukio hilo, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako.
kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaungana na sisi, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha usiondoke bila kuandika neno lolote lile kumtia moyo sana huyo ambaye ni Mary, ambaye anapitia wakati mgumu sana, kitu ambacho kiukweli na kiuhalisia anafanyiwa huku akifanyiwa na ndugu zake kabisa, watu wa karibu kabisa ndio wanaomzunguka. Hii ipo kwenye maisha. Kwenye maisha siku zote mtu wako wa karibu kabisa ndiye anayekuzungusha, na hii yote ni kwa sababu ya pesa. Imagine amepewa shilingi